Mzee mzima Alex Mouldings.
Yeah, niko poa kabisa.
Inakuwaje? Umetukaribisha nyumbani.
Karibuni sana.
So Alex, tunataka kidogo ututembeze, utuoneshe mambo umefanya fanya na utuelezee more about molding. Na pia utuambie wewe unatoa pesa wapi wakati saa hizi sukari iko 400 bana. Na bado mjengo inaendelea na kujengwa. Pesa unatoa wapi?
Pesa tu ni ile, si mnajua tu kazi yangu pale, mi prezo wa Mouldings, kazi tu ni ile ya mjengo pale, kung'ang'ana na simiti ndio natoa pesa. Unaambiwa watu wanasema ukichonga sanamu vizuri lazima ilete pesa. So sanamu ndio inaleta pesa. Sanamu ni ile Mouldings ndio inaleta pesa.
Okay, nikikurudisha nyuma yako sasa nataka uangalie nyuma. Hapa naona mabati. Bana, hii mabati si ni kama pesa mingi sana bana. Eh?
Yeah.
Hii mabati imekula pesa mzuri vizuri sana.
Kabisa imekula. Pesa mingi sana.
So hii style umetumia kunini kuweka inaitwa paa ama roofing.
Hii Roofing.
Umetumia style ipi?
Sasa mi unajua sijui, lakini mimi kuna inategemea kulingana sasa na mawazo yangu. Mimi tu nakaa naota hii kitu na mi najidesignia hii kitu. So sijui mi nimetumia style gani, lakini touch yangu.
Nikuulize, tutembee hivi kidogo. So guys, tunatembea nyumbani kwake Alex, wacha tutafute mahali jua haichomi sana. You can come to this side. Hapo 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 inajaribu. Sasa tuelezee zaidi.
Oh, so huku ndio kwangu. So hii mnaiona hapa nyuma yangu ni gazebo yangu sasa. Hii ni Gazebo.
Gazebo ndo hii. Okay.
Gazebo ni nyumba wazee wakikuja, yani kama nini waheshimiwa, kama marafiki zangu, kama clients wangu. Yani nakaa na wao hapo ndani tunapiga story, kama ni business tunafanya business na wao. Unajua si kama kitambo. Kitambo watu wakikuja walikuanga wanaingizwa sitting. Sitting hiyo tuliachia wamama.
Familia.
Hiyo tuliachia bibi yangu na watoto wake. Na watoto wangu wacha wakae huko sitting. Lakini mimi na Rick B TV yule mwingine tunaingia kwa gazebo. Kama wewe unakunywa wine tunakunywa wine.
Kama ni wasoda kama mimi.
Vitu kama hizo, kama yani unakunywa Del Monte tunakunywa Del Monte na tunafanya business.
Okay. Alex, my question ni moja.
Yeah.
Like, imekucost kama pesa ngapi hivi kuconstruct hii gazebo peke yake? Saizi hatujaingia kwa nyumba. Gazebo peke yake juu nikijaribu kuona imekula.
Imekula pesa.
Imekula.
Juu mimi unaona kujenga kwangu, mimi sikaangi chini ati chenye nimetumia naandika mahali niseme ati hii nyumba imenikosti pesa ngapi. Ni ile tu kidogo napata nasanya nasanya ndio sasa nakuja kujenga.
Like approximate lazima ujue hii imenikula kama mita 2, mita 3 hivi.
Hii bado sijamaliza. Bado ni si unaona roofing, hatujafanya mouldings, hatujaweka claddings, hatujaweka rangi madirisha, hatujaweka tiles, sijamaliza kila kitu, but itakula. Itakula.
Approximate kama ngapi hivi?
'Cause mimi nikiangalia saa hii tumetumia 800.
Alex.
Yeah.
Ni 800 si ni kama nyumba ya mtu bana hiyo. Lakini wewe umemake ikuwe gazebo.
Mi nataka ikuwe gazebo ndio hata nikikaa, unajua watu wanasemanga mafundi hawana nyumba. Na kitu ya kwanza mimi ndio hiyo nataka nitoe hiyo maarifa na hiyo nini watu wanasema mafundi hawana nyumba.
Utoe kwa akili za watu.
Akili za watu mafundi hawana nyumba. Mimi hata nataka client mwenye ako pale akinipea kazi, hata wale ananipatia kazi wako diaspora, yani wanaona huyu jamaa amejijenga na ikuwe example.
Unakuwa kama example. Example.
Hata mtu akinipea kazi, unajua kuna client anaweza kuja aanze kukutusi akwambie, "Mbona hii simiti mumeharibu?
Huna nyumba?
Wewe unajua simiti inatoka pesa ngapi?" Sasa ananiambia inatoka pesa ngapi na naenda kwa kampuni nanunua 200 bags naleta.
200.
Yeah. Sasa nimenunua 200 bags juu niko na mambo mingi. Hiyo ikiisha tuende ingine.
Saizi tumetoka na wewe Nairobi na nimeona kuna mahali tumepitia umenunua machuma, ukanunua mbao. Hizo zinakuja kufanya kazi ipi?
Hiyo sasa hizo ni za water nini underground tank.
Underground tank.
Yeah, tanki ya maji.
Before tuende huko sasa wacha tugeuke. Sasa nyumba ya Prezo ndo hiyo. We.
Hii ni ya bibi yangu si yangu.
Yako ndio ipi?
Yangu ni gazebo.
Gazebo kwani iko na kila kitu mpaka unaweza lala huko?
Huko sasa kuna viti, Kuna TV, kuna wifi, kuna DSTV. So mimi pale kwa gazebo, bibi yangu pale ndio atakuwa ananiletea chakula, tunaweza kula na wao ama tu nienda kwa hii nyumba yake. Juu unapata pale kitu ya kwanza kujenga hii gazebo. Sijajenga ni ati niko na pesa. Juu nikiangalia pale Nairobi mimi nakaa. Yaani unapata mimi nimefika kwa nyumba. Unajua kitu ya kwanza nyumba ile tunakaa Nairobi inakaa single. Single unapata ile TV tu ni ile moja. Kijana wangu anataka kuangalia katuni. Bibi yangu kuna ile kipindi anataka kuwatch. Na prezo mimi mwenyewe nasema pale nataka kusikiza kama nyimbo za Maima. So unapata naambiwa hizi ni nini? So Unapata ni vita, heri tu niende nikalale.
Ni vita. Lakini unajua kuna mtu amesikia ukisema unaishi single. Hebu muelezee, unajua kuna mtu anaweza dhani ni single na nimewahi kuja kwako nyumba bana ni karibu 5 bedroom Nairobi. Eh?
Ah, ni single bana.
Ile unamaanisha single ama in terms of TV?
Mimi nasema Single kusema mimi naishi single Nairobi juu ni nyumba ya kurent nalipa pesa pale. Lakini siku ile nitajenga yangu Nairobi ndio nitaambia watu sikai single, lakini saa hii mimi naishi single. Juu nalipa.
Pia in Nairobi uko na idea ya kujenga?
Nitajenga very soon.
Okay, so umesema hii nyumba umezawadia, wacha tuoneshe watu vizuri. Umezawadia your wife.
Yeah.
Hii nyumba imecost kama how much hivi, Alex?
Ai, imekula mimi saa hii sijui, lakini hizi vitu zinakula pesa, so watu wanajua kujenga si rahisi.
Approximate hivi kidogo, unaona before hii nyumba after sasa imeisha inaweza kuwa imekula kama ngapi hivi?
Hii nyumba mimi naona nikikuja kumaliza vizuri kila kitu venye naipangia ndio niimalize vizuri. Mi hata sijui itakula pesa mingi.
Kama milioni ngapi? Kwa sababu hapa tunaongelelea milioni, kama milioni ngapi hivi, Alex?
Wa, hiyo ni ngumu.
Sema tu.
Hiyo ni ngumu.
Between 10 to 20?
Eh, tuseme tu mahali hapo.
Between 10 to 20.
Yeah.
Uogopi KRA?
Sasa niwaogope na nini na mimi ni binadamu.
Eh. So hii nyumba, Alex, imekugharimu pesa mingi sana.
Eh.
Mbona uliamua kujenga nyumba expensive hivyo nyumbani na si Nairobi?
Kitu ya kwanza ni narudi nyuma kujenga nyumba kama hii nakumbuka vizuri, yani watu kwa kijiji walikuwa sisi boma yetu kwa boma yetu ndio tulikuwa na shida So watu walikuwa wanasema wazazi wangu tulikuwa tunalala zile nyumba za matope.
sana.
So kujenga nyumba kama hii nataka kuwaonyesha yani kulelewa kwa shida si kumaanisha utakufia kwa shida. Na sasa kama mzee ama mzazi yule ana watch hii nini hii Si ati ile nataka nimuonyeshe, si lazima mzazi akuje ajenge.
Hii video.
So kuliko kijana anaweza kuja mtoto ajenge hata kuliko mzazi na atoe wazazi kwa shida. So mi nataka kuonyesha watu wale walikuwa wanatucheka bado saa hii Mungu ndiye ameanza kutujibu. Na mi nilikuwa na my dream nikiwa class 6 nilikuwa nasema kwa kijiji nitajenga watu hawatanifikia. Hiyo ndio ile dream niko nayo.
Alex, are you the first born?
Hapana.
You are not?
Ah.
Last born?
Last born ni sister yangu anaishi Kitengela, wote wako pale. Mimi ni watatu, lakini mimi ni mapacha na dem.
Mko wangapi?
Si tuko watu wanane.
8.
Eh, wasichana wanne, wavulana wanne.
Na wewe ni watatu.
Eh, watatu.
Wow. Lakini ukaamua kuchange the story, mtoke kwa shida to another nini.
Eh, ndio.
Tulikuwa tunaongea na wewe na umeniambia your family kitambo mlikuwa mnaishi pale mali.
Ile nimejengea, ile mnaona nimejengea wazazi wangu. Kabla nijenge yangu nimejengea wazazi, ndio umeona mimi nimejenga hapa kando. Mamangu akipita, babangu akipita tunawaona. Mi sikuwa nataka juu nimeanza kupata tu pesa ati nianze kutoka niende Kathonzweni nikakae na huko ndani. Nataka nikae karibu na nini wazazi wangu. Nikikula kuku wanakula kuku. Tukilala hivyo wamelala hivyo.
Na wao ndo uliwajengea wa kwanza.
Eh.
Na naona mpaka umewaekea ni DSTV ama ni Zuku hapo kadish kidogo. Waone TV.
Eh, waone TV pale.
You are doing a great job.
Thank you.
Na hebu sasa tusonge hivi kidogo tukionyesha watu. Hey, Alex bana, unatupea challenge. Si wengine tunaona kama tu. Na hii roofing ya hii nyumba sasa hii ya bibi imekucost kama how much hivi?
Imekula.
So guys, tuko ushago na ushago kuna mahindi. Ukambani this time round kuna mahindi vizuri sana. So hii ndo gate.
Eh, ile ndio gate ya.
Gate peke yake inaweza kuwa imekucost kama ngapi hivi?
For now, saa hii hiyo gate nikiangalia imekula like one point.
Gate 1 point.
Tamaliza, eh.
Hey, wow. So, hapo tutakuwa sawa. Hapo tunaona. So hiyo ndo gate.
Ile ndio gate yangu sasa.
Na imecost around 1 point.
Yeah.
Na ijaisha. What about nini unajenga hapa hivi?
Ah, ile ni Garden. So nataka nikifika kwa nyumba yangu, yani naona hiyo view. Ile nilikuwa natafuta ni view.
Na umeipata.
Eh, nimepata.
Tusonge zaidi. So guys, tunawatembeza leo kwake nyumbani Alex Moulding Moulding. I know many of you wamekuwa wakimuona kwa mitandao na wengine pia wamempea kazi. So wacha tuoneshe na yeye mkimpea kazi pesa anaitumia kufanya nini. Alex, hii sasa ndo nini sasa?
Hii ni water tank.
Water tank. How many cubic, nini inaitangwa aje?
40,000.
Liters.
Yeah.
Ndizo zitakuwa zinaingia hapo.
Hii sasa najenga hii maji yote naitoa na nini na gutter inaingia pale. Nijenge ingine. Si unajuanga huku Ukambani kunakuanga na ukame wa maji, yani hakukuangi na maji. Na ile borehole tumechimba haiwezi nini, juu huku nataka kukue greens. So ndio naona nimetengeneza hii, niende nitengeneze ingine. Nataka hii compound yangu kila hata kukiwa na jua, kukiwa kiangazi, kukiwa na nini, compound yangu nataka ikue green.
Evergreen.
Yeah.
Tupinduke sasa tu face. Hii ndo face sasa. Wow. Kijana umefanya kazi. So sasa hapa ndo entrance.
Hii ndio entrance. Unaona hata nimetengeneza flower pot.
Hii I think ulinionyesha another time ulikuwa live kwa TikTok.
Yeah.
Oh, wow. Aka kanaitangwa ka flower bed.
Hii ni flower pot, flower bed.
Oh, flower bed ndo ile.
Eh.
Okay. Sasa hii ingekuwa unatengenezea mtu ingemcost how much?
Hii kaa ingekuwa natengenezea mtu, hii mimi angenilipa 30,000.
30,000.
Yeah. Sijamaliza bado.
Na simiti ni yake.
Eh, simiti ni Juu hata ukitaka, hebu angalia hii design, hebu angalia hii pattern.
Kila kitu ni yake, wewe ni kukuuza kuuza.
Hiyo sasa kutengenezea mtu kama hiyo kitu, hii ina cost 30,000.
30,000.
Yeah.
Kijana, si unaunda pesa rahisi?
Si ati rahisi. Hii kitu inanipeleka 2 weeks.
Ah, kuunda hii kitu?
Hii ni 2 weeks.
2 weeks.
Ni kazi ya siku moja ama mbili.
Wow.
Hiyo ni 2 weeks.
Alex, you have said kuna wakati uliniambia huku kwenu kuna shida ya maji sana. You mean hii nyumba umeijenga na maji ya kuchota na pikipiki?
Ilikuwa inakuja, by the way, hii nyumba hata hii ni perimeter wall najenga pale, hata hii gazebo yangu maji ilikuwa inakuja na pikipiki. Mtungi moja nilikuwa nauziwa 50 bob.
One.
Yeah.
Mtungi moja.
Yeah.
50 bob.
50 bob, na mahali ilikuwa wanaendea wananunua na 5 bob.
Hebu tutembee kwa gazebo sasa. Hii pia ingekuwa 30,000 na ile ingine 30,000.
Yeah, na sijamaliza hii bado.
Hujamaliza?
Eh.
Oh. Sasa hii ndo gazebo.
Flower bed.
Flower bed. Na umeniambia kuna vitu utabomoa ujenge tena, nini?
Mimi kitu ile sasa ile tu imebaki ni hizo tu kuweka gutter na kuweka hizo claddings.
Hii sasa ndo gazebo yenyewe sasa hiyo.
Hii ndio gazebo.
Tuingie ndani, kuna mwangaza. Tuoneshe mafans wa Ricky B na mafans wa Alex Moulding. Na kama unataka kujengewa nyumba, usifikirie mara mbili. Alex. So sasa hapo umeniambia ndo utakuwa unatulia na wazee kama sisi. Na hii ndo nini?
Hiyo ni choo.
Gazebo iko na mpaka choo. Hakuna haja ya kukojolea maua hapa ama nini?
Hapana. Watu wakilewa tu wanaingia hapo wanajisaidia. Na hii si ya wamama, hii ni wazee.
Only for men.
Yeah.
Nyumba.
Men's only.
Oh, wow. Alex, ile vitu umefanya, watu wanakwambia ile kitu umefanya haijaifanyika huku. For sure.
Hata wanashtuka bana.
Kuna mtu, by the way, nimekuja na my friend mwenye ako pale anauliza, "Huku ni kwa MP?" Huku ni kwa MP?
Ni fundi wa kawaida.
Ni fundi wa kawaida. So simama hapa mbele kidogo. So guys, msijali, leo sijakuja na my videographer, that's why mimi ndo niko behind the scenes. Yani mimi ndo niko nyuma na niko mbele. Lakini mwelekezi wangu Alex bado ndo mwelekezi wangu, ananiambia mambo iko shwari. Alex, okay, after sasa kujenga hii, una plan tena kufanya nini kitu ingine dream yako ulikuwa nayo?
Oh, mimi kitu ya kwanza chenye mimi najua, na plan nijenge swimming pool, na pia mimi bado sijajenga, my dream ni kuja kujenga ghorofa.
Bado hujajenga?
Sijajenga bado.
Oh, umeniambia hii ni ya wife.
Hii Hii sasa tuseme ile Ni zawadi ya bibi.
Hii ni zawadi ya bibi yako.
By the way, hii nimejenga ni ile nyumba unasikia kijana anajenga. Hii ni nyumba ya kijana. Mimi sijajenga.
Si ya kijana tunajenganga single huko nyumbani.
Sasa hii ndio single yangu nimeanza. Mimi hiyo miaka yote wenye ananisikia nimekuwa nikilala kwa mamangu. Nikitaka mcheke mcomment vibaya. Nimekuwa nikilala kwa mamangu.
Lakini ni kwa mamako mahali umejenga.
Nimewajengea.
Sasa huko si kwa mamako juu wewe ndo umejenga hiyo nyumba wewe mwenyewe. Okay. So sasa the next plan ni kujenga ghorofa.
Na swimming pool.
Watu ambao mlikuwa na wao pamoja ambao mmegrow na wao wanakwambianga aje wakiona ukifanya mambo kama hizi?
Kitu ya kwanza chenye nimejua pale mtaani. Unajua tuseme kama Wakamba tuko na ile wivu. Si wengi wanakutakia mazuri. Na ukipata kama mtu ni tajiri, tajiri ndio hawezi kukuongelelea vibaya. Kama wewe Ricky B TV, ukuje upate ile pesa Prezzo ako nayo, uko nayo huwezi niongelelea.
Ukweli.
Lakini wale watu tulikuwa tunasoma na wao, wengine wanaweza sema huyu jamaa hata hakuwa anajua kitu, hata akiwa kwa shule hakuwa anajua nini. So unapata pale kuongea wanaongea mingi. Lakini tuna hizo vitu zote tunapea Mungu.
Umeniambia pale hivi kuna view iko pale, tunaweza enda hivi tukiangalia hiyo view. What? Na hii idea uliitoa wapi ya kujenga nyumba kama hii? Ile gari nilikuwa nasema ndo hiyo. Wah, kijana, yani unaniambia huku ni kila siku, daily. Sasa hizi ni za kujenga nini?
Hizi ni za hii nini? Underground tank.
Underground. Ya hii maji.
Ya hii maji.
So hii inajengwa aje ndo upate maji haitoki nje?
So kitu ya kwanza, unaona hiyo tank venye iko. So kuna chuma nimekorogea chini. Na nikiwa nimekorogea chini, so nataka nifunge chuma na nifunge zingine zimepanda kwa hiyo wall. Ndio sasa niweke zile ma block board na nikorogee. So hakuna siku ita leak.
Wacha tuone view sasa. Huku ni Ukambani Machakos. Huku kwenu kunaitangwa aje?
Machakos kwa Mauani.
Kamauani. Sasa hii ndo view.
Eh, hii ndio.
Wow. Na Ukambani saa hizi ukiuziwa shamba kukiwa hivi si una nini?
By the way, unajua nimekaa miaka 5 sijaichoma mahindi choma, lakini saa hizi naona nitachoma.
Utachoma?
Eh.
Na naona pia kuna rafiki yako kule pia amejaribu kujenga. Ambaye huku mmeamua mjenge. Mmeamua.
Si kujaribu, amejenga manze.
Amejenga hata yeye, si mchezo.
Eh.
Si mchezo, acha ni zoom kidogo nionyeshe watu. Amejenga, si mchezo. Watu huku wanajenga, si mchezo.
Sasa Ukambani kuko sawa manze.
Huyu ni mtu mnajuana pia?
Eh, tunajuana tu, tuko clan moja, so tunajuana tu.
Oh.
Tunajuana, hata aliniambia atanipea kazi ya molding.
Oh, good.
Eh.
Ah, wow. That's good. Kama hata yeye atakupea kazi ya molding, ameona bidii yako.
Eh.
So leo tumekuwa nyumbani kwake Alex Mouldings. Na umeniambia hii nyumba umejenga purposely kwa bibi.
Yeah.
Kijana. How old are you, Alex? Kwa 28.
Sasa niko na 28. Yeah.
Na unafanya mambo kama hii?
Si unaweza kuwa na 3 years na ukuwe tu unajenga nyumba kama hii.
Si rahisi.
Eh.
Si rahisi.
Kwa nini? Na unaweza kuwa pale uanze sasa ufanye mambo yani inashtua watu. Eh. Na pesa inaanza kuingia mapema. Sasa pesa ikianza kuingia mapema, utafanyaje?
Ukweli.
Unaanza mambo mapema.
Eh.
Eh.
Sawa sawa. So neno ya mwisho, kuna mtu ako pale anauliza naweza pata Alex aje, nikuje nimpee kazi. Unaweza patikana wapi, Alex?
Kitu ya kwanza mi niko pale YouTube najiita Prezzo Logistic Mouldings. Wanaweza ingia pale waone kazi yangu, waone zile kazi nimefanyia watu, wa subscribe my channel. By the way, nimefanyia watu wakubwa serikalini, nimefanyia watu wa diaspora. For now zile kazi niko nazo nini nafanyia saa hii wale clients niko nao wengi wako diaspora. So watu wanaweza ingia pale waone kazi yangu wanipatie kazi. Facebook najiita Prezzo Logistic Mouldings. Wanaweza ingia pale wanifollow na waone zile kazi nafanya.
Okay.
Namba yangu ya simu ni 0726675694. Mimi for now tukiongea the best molder in Kenya ni mimi. Sahii tunaongea. Cause for now I have 67 guys wenye nafanya kazi na wao. Niko na website inajiita Prezzo Logistic Mouldings, unaweza ingia pale uone kazi yangu.
Alex, kama kuna mtu kidogo ako majuu, kama kuna mtu anaweza kuhitaji outside the country, Is it possible for you kwenda huko?
Mi naenda. Sina tu, hata ni hiyo ndio maombi yangu, si ati nataka niende majuu. Kuna client anataka very soon na ma God willing, naona nitaenda USA.
Soon.
Yeah.
So saizi tumeacha hapa ukimalizia huku chini. Next time nataka nikuje sasa nionyeshe watu kuwa umemalizia.
Sasa next time kama tuko na housewarming date 5 mwezi wa 8. So next time wakiangalia hapa itakuwa tuseme mwezi wa 7 hapo. Hii itakuwa green, hata hawatakuwa anajua kama huku ni Ukambani.
Sawa sawa. So guys, tumekuwa tukipiga story naye Alex Mouldings na umesikia venye amesema. Follow him kila mahali na ukitaka kumpea kazi amepeana namba yake. Till next time, continue watching Rick B TV. Bye bye.